Huku asalamu alaikum. Haleluya kabisa. Tumsifu Yesu Kristo wote. Kwa kweli ni sabato njema sana. Nimepewa nafasi niongee na ninyi jioni ya leo, namshukuru Mungu. Nikawaza niongee nini? Nikaona niongee juu ya dhambi isiyosameheka. Hebu sema dhambi isiyosameheka. Lakini kabla sijaendelea, kesho naondoka naenda Bunju kwenye makambi. Wangapi wanasema peleka salamu zetu? Nisije nikawa mwongo kule Kitungu aliwasalimia, kumbe hata si ya kupeleka salamu. Basi salamu zenu zimefika. Jambo moja na wahitaji, niombeeni sana. Wanani wataniombea jamani? Ili moto wake kule, moto mkali kweli kweli yani. Haleluya. Ili nyasi ziungue, haleluya. Hebu sema nyasi ziungue. Watu naunguza nyasi. Usiniulize fungu gani. Dhambi isiyofanya nini? Dhambi isiyosameheka. Yesu alifurahia sana kutangaza wokovu wake alipokuwa hapa duniani. Haleluya. Yesu alifurahia sana kutangaza wokovu wake alipokuwa hapa wapi? Na hasa kwa mdhambi aliye mkuu. Kuna wimbo unasema, katika wenye dhambi mimi mkuu, ila Yesu akaja kwa damu alikufa akamimina damu ni upate uzima. Haleluya. Wangapi napenda wimbo jamani? Kwa Yesu alikuja kwa mdhambi aliye mkubwa. Siku moja mtu mmoja akaniuliza swali, mchungaji, mimi nimeua watu wengi sana, tena nimewaua kikatili kabisa. Nachukua kisu nachoma huyu kwenye tumbo, nachukua panga nachinja hapa, mwingine nakata mguu, nakata nakata. Swali akauliza, hivi Mungu anaweza akanisamehe? Mimi nimekata tamaa, ninaona mbinguni siwezi kufanya nini? Siwezi kwenda. Ilikuwa swali zuri, sio zuri? Kwa tega masikio. Dhambi isiyofanya nini? Dhambi isiyo sameheka. Katika kitabu cha Luka sura ya 15, fungua Biblia yako. Leo na Biblia ya Kiswahili hapa. Umepata sura ya 15. Tasoma fungu la kwanza, la saba, halafu la 10. Yani Biblia hii sijui kama inafunguka au haifunguki. Fungu la kwanza linasema hivi: basi watoza ushuru wote na wenye dhambi walikuwa wakimkaribia wamsikilize. Fungu la saba linasema, nawaambia vivyo hivyo kutakuwa na furaha mbinguni kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja atubuye kuliko kwa ajili ya wenye haki 99. Ya kenda ni lugha hii ya Kiswahili ya zamani, 99. 99 ambao hawana haja ya kufanya nini? Halo halo. Hilo hamjaisikia hiyo, ngoja nirudie.
Huyu anasema Yesu anasema kuna nawaambia vivyo hivyo kutakuwa na furaha mbinguni kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja atubuye kuliko kwa ajili ya wenye haki 99 ambao hawana haja ya kufanya nini? Ya kutubu. Je, una haja ya kutubu? Wewe hauko mbali na ufalme wa Mungu. Walionyamaza wote sidhani. Mna hatari, hamna hatari? Maana hamna haja ya kutubu. Nasikia mmoja amesema ndio, Mungu ambariki sana. Na hata mimi nina haja ya kutubu. Na ninaamini na wewe una haja ya kufanya nini? Na ukitubu tu kuna furaha kubwa sana mbinguni. Fungu la 10 Yesu anasemaje? Sura ile ile. Nawaambia vivyo hivyo kuna furaha mbele ya malaika wa Mungu kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja anayefanya nini? Anayetubu. Hata malaika kule mbinguni wapo. Ngoja nikwambie, wanasayansi wanahangaika sana. Hebu sema wanasayansi wanahangaika sana. Hebu niulize, kufanya nini? Kutafuta kama kuna viumbe hai huko juu. Wametengeneza mateleskopi yanayoangalia mbali, wanarusha satellite zinazidi kumulika huko mbali, mabilioni ya mamaili huko. Sisi tunajua kuna walio hai huko wapi? Wapo huko juu, sayari ziko huko juu. Sayari hii. Nafikiri nimekosea. Na kuna viumbe hai, wapo malaika, malaika wapo hawapo? Wako hai hawako hai? Wako hai. Tunapata wapi? Kwenye Biblia, si ndio? Mimi nasoma Biblia yangu. Inaniambia kuna malaika. Wale form 3 mnajua jinsi Yusufu alivyotembelewa na nani? Akaambiwa mchukue nani? Mariamu, asihofu ile mimba. Nani alitia mimba kwa Mariamu? Aha, kumbe Roho Mtakatifu anatia mimba eh? Is it true or not? Is it true or not? It's true. Si Bible imesema aliyeweka mimba si mwanaume. Mwanaume kama mimi, mwanaume kama Kikiwa hawezi kumzaa Yesu. Isimunipe amina jamani. Aliyeweka mimba kwa Mariamu ni Roho Mtakatifu. Sasa mtu akikwambia Roho Mtakatifu ni nguvu tu, si hata hilo fungu moja linamtosha eh? Hivi Roho Mtakatifu yupo hayupo? Yupo hayupo jamani? Alifanya nini? Alitia mimba kwa Mariamu. Ndio Yesu akafanya nini? Akazaliwa. Muulize mwenzako huko hapo. Muulize wapi? Hapo Roho Mtakatifu alifanya nini? Yaani ukifungua tu kitabu cha Mathayo sura ya kwanza, kuzaliwa kwa Yesu si kwa kawaida. Roho Mtakatifu alifanya nini? Ngoja nikushangaze, ngoja nikushangaze. Hapo mwanzo kulikuwa no. Hapo mwanzo Mungu alifanya nini? Alafu fungu linalofuata linasemaje? Hebu fungua Biblia yako sasa. Unapofungua Biblia unaweza ukashangaa sana. Unaweza ukashangaa, Biblia inaweza kushangaza kweli kweli yani. Mwanzo sura ya kwanza na fungu la kwanza, Biblia inasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nini? Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa nini? Hebu sema roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Ulishaona kuku? Hebu sema roho ikatulia. Hebu mwambie mwenzako tulia. Tulia. Sasa ngoja nikwambie, hiki ni Kiebrania.
Neno la tulia hapa lililoandikwa ni sawasawa na kuku anavyoatamia mayai. How many days kuku anaatamia? How many days kuku anaatamia mayai mpaka vifaranga vitoke? Anatuliaga pale, hatulii. So the Holy Spirit was tulialing over the earth. Bwana Yesu asifiwe sana. Akirekebisha joto la dunia hii ili dunia itokezee. Halo, halo. Akiregulate, the Holy Spirit was regulating the temperature of the earth so that the earth may come out. He was there on creation. He created. He created the earth. Sasa pastor alikuwepo akasema wenye D mbili hawawezi kujua hayo. Yule mchungaji mlimsikia vizuri sana eh? Mpaka na mimi nikajiuliza nilikuwa na D ngapi huko form 4 huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu sema roho ya Mungu ikatulia juu ya uso maji. Sasa mbingu na dunia wakati zinaumbwa, Roho Mtakatifu alikuwepo? Hakuwepo. Angalia kwenye uumbaji alikuwepo. Yesu anapozaliwa alifanya nini? Alikuwepo. Alihusika kabisa yani. Sasa anayehusika kuumba ni Mungu, sio Mungu? Alo, anayehusika kuumba ni Mungu, sio Mungu? Anayehusika kutia mimba mpaka mtoto Yesu atokeza, ana nguvu, hana nguvu? Ana uwezo, hana uwezo? Hebu sikia onyo la Yesu Kristo katika Mathayo sura ya 12 fungu la 31 na 32 katika Agano Jipya. Yesu anaonya sana. Niende haraka tu maana sijui na dakika ngapi hapa mimi leo. Mathayo 12 fungu la 31. Wale nyinyi form 3 sijui kama hili fungu mmelisoma vizuri. I wish mkirudi niwatungie mtihani hapa. Yaani Bible knowledge mnajifunza kanisani, mnajifunza na madarasani, si ndio? Fungu la 31 linasema, kwa sababu hiyo nawaambia, kila dhambi na kila neno la kukufuru watasamehewa wanadamu, ila kwa kumkufuru Roho hawatasamehewa. Naye mtu yeyote atakayenena neno lolote juu ya mwana wa Adamu atasamehewa. Yaani ukisoma chochote, mwana wa Adamu ni nani jamani? Ni Yesu eh? Yaani wewe ukisema lolote juu ya Yesu, dhambi ile Mungu anakusamehe tu pa, lakini juu ya Roho Mtakatifu a. Fungu la 32 linasema naye mtu yeyote atakayesamehewa neno lolote juu ya mwana wa Adamu atasamehewa, bali yeye atakayenena neno juu ya Roho Mtakatifu hatasamehewa katika ulimwengu huu wa sasa wala katika ule ujao. Sasa labda niwaulize, kukufuru ni nini? Ni lini mtu anakufuru? Halo, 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 halo. Halo, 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 halo. Nani anaweza akanisaidia kukufuru ni nini? Kuna mwenye jibu huko? Kukufuru ni kitu gani? Unaweza ukanisaidia tunakufuruje? Hamjui jinsi ya kukufuru, mimi nitawasaidia. Sitasoma mafungu kwenye Biblia. Unapochukua mamlaka ya Mungu, wewe unafanya nini? Unakufuru.
Yesu alipoponya mgonjwa akamwambia nenda, dhambi zako zimefanya nini? Zimesamehewa. Wasikilizaji wake akamwambia huyo anafanya nini? Anakufuru. Inawezekanaje mtoto wa seremala asamehe nini? Asamehe dhambi? Sasa ni rahisi sana kukufuru ukicheza na Roho Mtakatifu. Halo, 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 halo. Kwa maneno mengine ni rahisi sana wewe ukachukua mamlaka ya Mungu pasipo hata kujua. Kwa hiyo dhambi zote wanadamu tunaweza kusamehewa. Hata yule askari aliyeua sana akitubu Mungu anafanya nini? Anampokea. Lakini akimkufuru Roho nani? Akimkufuru nani? Roho Mtakatifu. Ukitaka kuchukua nafasi ya Roho Mtakatifu pale unakufuru. Na ngoja niwaambie kitu ambacho kina shida sana huku duniani. Ni mara chache sana watu wanaongea juu ya Roho Mtakatifu. Mara chache sana. Ni mara chache sana watu wanajifunza ukweli kuhusu Roho Mtakatifu. Na kwa kweli watu hawamfahamu vizuri Roho Mtakatifu. Wengine wanaona ni nguvu tu fulani iliyoshuka siku ya Pentekosti. Basi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hey. Ngoja niendelee na somo langu hapa. Kwa Yesu akaonya kwamba watu wanaomkufuru Roho Mtakatifu hawataweza kufanya nini? Kusamehewa. Tunaweza kujiuliza sasa, Yesu alikuwa na maana gani? Kwa nini dhambi nyingine yoyote ile isamehewe isipokuwa kumkufuru Roho Mtakatifu? Ikiwa Yesu anaweza kuokoa kabisa kutoka katika kila dhambi, kwa nini asiokoe kabisa kutoka kwa kumkufuru Roho Mtakatifu? Ni hayo maswali tunaweza kujiuliza hayo. Je, dhambi ya namna hiyo inawezekana ikafanyika au haiwezekani kufanyika? Kwa hiyo inaleta watu wengi kuchanganyikiwa kuhusu na hayo maswali. Na watu wengi wameteseka sana wakidhani kwamba tayari wamekwisha kumkufuru nani? Roho Mtakatifu, kama yule askari ambaye aliua sana huko Uganda. Lakini niwaambie, halo halo. Halo halo. Je, unadhani sisi tulioko hapa tunaweza kumkufuru Roho Mtakatifu? Mko immune? Je, watu wa dunia wanaweza kumkufuru Roho Mtakatifu au hawawezi? Je, wapasta wanaweza kumkufuru Roho Mtakatifu? Ila kasoro nyinyi tu hapa, si ndio? Nyinyi hamuwezi. Si ni maswali ya kujiuliza hayo eh? Je, mtu yeyote anaweza kumkufuru Roho Mtakatifu au haiwezekani? Je, wewe dhambi ya kumkufuru Roho Mtakatifu umeshaifanya au hujaifanya? Basi ndio maana naleta somo hili hapa tuweze kupitia leo kidogo. Tutakuwa tunaendelea hivi hata siku zinazokuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tusome kidogo habari za Roho Mtakatifu katika Biblia. Fungua Biblia yako katika Yohana 16 fungu la 8. John chapter 16 verse 8. Yohana sura ya ngapi? John chapter 16 verse 8. Naye akisha kuja, huyo atauhakikishia ulimwengu kwa habari ya dhambi Na haki na hukumu. Hebu sema naye akisha kuja huyo atauhakikishia ulimwengu kwa habari ya dhambi na haki na hukumu. Nani alisema haya maneno? Nani alisema haya maneno jamani? Mbona mnijibu? Tuko pamoja au hatuko pamoja? Alo, tuko pamoja. Hebu tulioko pamoja tupungiane mkono. Huyu atakaye kuja ni nani? Anasema atakuja. Ni nani anayekuja hapa jamani? Kumbe nimewaacha tayari. Kabisa. Basi nianze fungu la kwanza kwa haraka haraka ili muweze kuelewa Yesu anaongea juu ya nini. Maneno haya aliwaambia, msije mkachukizwa. Fungu la pili, watawatenga na masinagogi, naam saa yaja atakapodhania kila mtu auae ya kuwa amemtolea Mungu ibada. Fungu la tatu, na huyo watawatenda kwa sababu hawakumjua Baba wala mimi, lakini nilimwambia hayo ili makusudi saa ile itakapokuja myakumbuke ya kuwa mimi naliwaambia. Sikuambia hayo tangu mwanzo kwa sababu nalikuwa pamoja nanyi, lakini sasa mimi naenda zangu kwake yeye aliyenipeleka, wala hakuna mmoja wenu aniulizaye unakwenda wapi, ila kwa sababu nimewaambia hayo huzuni imejaa mioyoni mwenu. Lakini mimi nawaambia iliyo kweli, yafaa ninyi mimi niondoke. Hebu sema yafaa ninyi mimi niondoke. Huyu alikuwa ni Yesu, si ndio? Akiwaambia wanafunzi wake kwamba kuondoka kwake kutakuwa ni manufaa kwa ajili ya wanafunzi. Fungu la saba, lakini mimi nawaambia iliyo kweli, yafaa ninyi mimi niondoke, kwa maana mimi nisipoondoka huyo msaidizi hata kuja kwenu, bali nitakwenda zangu nitampeleka kwenu, bali mimi nikienda zangu nitampeleka kwenu. Fungu la 8 sasa, na akisha kuja huyo atauhakikisha ulimwengu kwa habari ya dhambi, kwa habari ya haki na kwa habari ya hukumu. Hebu angalia, Yesu ana msaidizi wake, hana msaidizi wake? Yesu aliishi hapa duniani, hakuishi hapa duniani? Alipoondoka aliweka ahadi, si ndio? Na ahadi za Mungu ni kweli. Mtu anaweza akakwambia nitakuoa, nitakujengea nyumba, nitakununulia gari, lakini mwisho wa safari unajikuta amekuacha kwenye mataa. Alafu unabaki unashangaa, hivi ndio huyu niliyemtumaini hivi? Lakini ngoja nikwambie, ahadi za Mungu ni za kweli. Yesu kabla hajaondoka aliwaambia wanafunzi wake ingefaa yeye aondoke ili kusudi msaidizi, hebu sema msaidizi aje. Did he say a power or a helper? Alisema nguvu inakuja au msaidizi anakuja. Huyu msaidizi ni nani? Twende John chapter 14. Tuangalie msaidizi wa Yesu. Ni nani ambaye angekuja? Msaidizi wa Yesu huyu ambaye angekuja kumsaidia, inabidi yeye aondoke. Hivi Yesu ni nafsi, sio nafsi? Na msaidizi ni nafsi, sio nafsi? Halo, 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 halo. Are you listening to me? Haya. Umepata Yohana sura ya 14 fungu la 16. Nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Mliosema amina, mbarikiwe sana. Nami nitamwomba nani? Baba, ili awapatie msaidizi. Maana Yesu anafanya nini? Anaondoka. Yesu aliondoka, hakuondoka?
Alipoondoka aliahidi kwamba ataleta msaidizi mwingine ili akae na sisi hata lini jamani? Hata milele. Huyu msaidizi leo yupo hayupo? Alikuja lini? Form 4 mnajua. Form 4 nyosheni mikono yenu juu. Acts chapter what when the Holy Spirit descended? Chapter 2, chapter 7, isn't so? Acts chapter what? 9. Matendo ngapi form 4? Angalia ahadi ya Yesu alipopaa mbinguni. Baada ya kufufuka kwa Yesu alikaa hapa siku 40. Akapaa kwenda mbinguni. Baada ya siku 10 wanafunzi wakashukiwa na nani? Na Roho Mtakatifu. Yesu alitimiza ahadi yake, hakutimiza ahadi yake? Alitimiza. Msaidizi, hebu sema msaidizi mwingine. Swali, nataka mtu atanyoosha mkono hapa. Ninauliza swali hivi. Badala ya Yesu duniani ni nani? Nimesema unyoshe mkono. Badala ya Yesu duniani ni nani? Nyosha mkono. Au basi ropokeni, maana mnapenda kuropoka. Ni nani? Kumbe ni maswali mnaweza mkafanya. Ni roho nani? Au ni Petro? Ni Petro au ni Mohamedi? Yesu alisema sio Mohamedi anayekuja badala yake. Yesu alisema sio Petro anayekuja badala yake, ni huyo Mtakatifu ndiye angekuja badala ya nani? Sijui kama mnanisikia lakini Sikia kwa makini sana. Yesu anasema badala yake akiondoka, msaidizi mwingine ni nani? Ni Roho. Anakaa hata sisi hata lini? Petro tunaye milele leo. Hivi Petro bado yupo? Alifanya nini? Akafanya nini? Kazikwa. Muhammad bado yupo? Aliisha akafanya nini? Kazikwa. Hajaishi milele. Roho Mtakatifu bado yupo? Amekufa? Yuko hai, si ndio? Ya msaidizi mwingine kazi yake kutupasha habari ya dhambi, ya haki. Ukitenda dhambi, Roho Mtakatifu anaongea na wewe. The Holy Spirit can speak. Hello, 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 hello. The Holy Spirit can speak. Roho Mtakatifu anaweza kuongea. Roho Mtakatifu anahuzunika. Ukitenda dhambi, anasema Yesu anasema atawapasha habari ya dhambi na habari ya haki na hukumu. Is there judgment or it is not? There is no judgment. There is a judgment day. Na ni nani anayewatangazia wanadamu kwamba there is a judgment day? Ni kazi ya Roho Takatifu. Hallelujah. Hallelujah. He is still at work. He is still at work. Siku moja nilifanya dhambi. Usiniulize dhambi gani mchungaji. Nilihuzunika. Nikalia. Nikalia kama Petro yani. Who was doing that job? Mwanaume mzima kama mimi nilie utawapi mimi nilie mimi wewe? Lakini Roho Mtakatifu aliniliza machozi yani. Nikihuzunikia dhambi yangu yani. Hiyo ni kazi ya nani jamani? Ya Roho Takatifu. Nikapiga magoti nikamwambia Mungu wangu nisamehe dhambi hii. Nani alinipasha habari kwamba ni dhambi nimefanya? Ni Roho Mtakatifu. Nyinyi mnafikiri Petro tu alilia kumkana Yesu? Yaani mtu anayempenda Mungu kweli kweli, akikosea akatenda dhambi, atahuzunika ndani ya moyo, atashikwa huzuni, maana anaona amemwacha Bwana, anaona amemwacha Yesu, na ile Roho Mtakatifu atakuongoza kutubu. Atakuongoza kufanya nini? Kutubu.
Huyo msaidizi atakaa nanyi hata lini? Fungu gani hilo jamani? Yohana sura ya 14 mstari wa 10 na ngapi? Na huyu anakumbuka vizuri. Mungu akubariki sana. Ngoja niurudie. Nami nitamwomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine. Ni nafsi, si nafsi hapa? Anauliza, ni nafsi hiyo, si nafsi? Are you getting something? Ni nguvu fulani au ni nafsi? Atawapa msaidizi mwingine, maana mimi naondoka, siwezi kukaa pamoja na nyinyi siku zote, inabidi mimi nifanye nini? Niondoke. Na nikiondoka nitamwambia Baba alete mwingine badala yangu mimi. Huyo atawapasha habari kwa habari ya dhambi, kwa habari ya haki na kwa habari ya nini? Ya hukumu. Kwa Roho Mtakatifu anatupasha habari kwa habari ya dhambi. Hebu tuone kazi yake nyingine katika kitabu kile cha Warumi sura ya 5 fungu la 5. Fungua Warumi sura ya 5 fungu la 5. Nitasoma katika jina la Bwana. Na tumaini halitahayarishi, kwa maana pendo la Mungu limekwisha kumiminwa katika mioyo yetu na Roho Mtakatifu tuliyepewa sisi. Ni nani anamimina pendo la Mungu ndani ya mioyo yetu? Ni nani anayemimina? Hebu sema chu chu chu. Kama umekinga ndoo mpaka ndoo inafanya nini? Fungua moyo wako, halafu Roho Mtakatifu amimine pendo la Mungu ndani ya nini? Ya moyo wako. Pendo la Mungu lijae ndani ya moyo wako. Pa! Wangapi mnampenda Mungu hapa? Nani kafanya kazi hiyo? Nani kafanya kazi hiyo? Alifanyaje hiyo kazi hiyo? Kwa kumimina pendo la Mungu ndani ya nini? Ni nafsi, sio nafsi? Inafanya kazi. Si unaona anamimina pendo la Mungu ndani ya nini? Ndani ya mioyo yetu anamimina. Hebu sema anamimina pendo la Mungu ndani ya mioyo yetu. Hasemi inamimina, anasema anamimina. Wewe uliyesema amina umeelewa kweli kweli. Maana kama ni nguvu angesema inamimina, lakini hapo anasema anamimina. Haleluya! Anampenda Paulo, anasema Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu tuliyempewa. Hebu sema Roho Mtakatifu tuliyempewa. Tumepewa na nani? Na Baba, si ndio eh? Yeye anakuja anamimina pendo la Mungu ndani ya mioyo. Haleluya. Niwaletee kazi nyingine. Ili kusudi napoondoka hapo sasa. Hebu angalia katika Yohana sura ya kwanza sura ya 3, John chapter 3 verse 1 to 8. Yohana sura ya 3. Hii sura na yenyewe ni kali sana hii. Inaongea habari ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Umepata eh? Basi palikuwa na mtu mmoja wa Mafarisayo jina lake Nikodemo, mkuu wa Wayahudi. Huyo alimujia usiku akamwambia, Rabi, twajua ya kuwa u mwalimu umetoka kwa Mungu, kwa maana hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara hizi uzifanyazo wewe, isipokuwa Mungu yu pamoja naye. Fungu la 3, Yesu akajibu akamwambia, amin amin nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Hebu sema, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu.
Fungu la 4, Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Awezaje kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa? Hebu angalia Nikodemo, na napenda kuamini kwamba Nikodemo alikuwa mzee kama mimi. Halafu unaambia kwamba eti mimi nisipozaliwa mara ya pili siwezi kuingia. Akauliza, mtu awezaje kuingia kwenye tumbo ya mamaye akazaliwa upya tena mara ya pili, awezaje? Kwa Nikodemo it was hard. Hebu sema kuzaliwa mara ya pili. Inawezekana, haiwezekani? Haya, ngoja tuendelee kusoma hapa. Nimesema Yohana sura ya 3 fungu la kwanza mpaka lile la 8. Yesu akajibu akamwambia, amin amin nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa nani? Wa Mungu. Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, kilichozaliwa kwa Roho ni nani? Ni roho. Usistaajabu kwa kuwa nalikwambia hamna budi kuzaliwa mara ya ngapi? Ya pili. Upepo uvuma upendako na sauti yake waisikia, lakini hujui unakotoka wala unakokwenda. Kadhalika na hali yake kila mtu aliyezaliwa kwa namna gani jamani? Kwa Roho. Roho Mtakatifu anaweza akatufanya tukazaliwa mara ya pili au hawezi? Sikiliza, alitia mimba kwa Mariamu, si ndio? Sikiliza, huyu Roho Mtakatifu anaweza akabadilisha maisha yako. He can change your life. This Holy Spirit anaweza ukazaliwa. Yesu akasema inabudi ukitaka kwenda mbinguni sharti uzaliwe kwa maji. There is a baptistry there. Kuna kisima cha ubatizo hapo. Kwa maji umezaliwa. Lakini na kwa Roho. Sharti uzaliwe kwa maji na kwa Roho. Na anayefanya kazi ya kuwafanya watu wazaliwe mara ya pili ni nani? Ni Roho Mtakatifu. Wakati fulani nilikuwa nakaa juu ya stuli zile ndefu ndefu, halafu naagiza moja moto, nyingine ya baridi, halafu namwambia mtu fulani hapo, keep change mama. Lakini Roho Mtakatifu alipoingia, wapi? Nilikuwa kiumbe kingine kipya. Kazi ya nani jamani? Ya Roho Mtakatifu. Kuzaliwa mara ya ngapi? Ya pili. Ubarikiwe sana. Roho Mtakatifu anakuongoza uweze kuingia kwenye kweli yote. Yohana sura ya 16 na fungu la 13. Yohana sura ya 16 fungu la 13. Ana kazi nyingi huyu Roho Mtakatifu nyie, acha kabisa. Yohana 16 fungu la ngapi? La 13. Nitasoma katika jina la Bwana. Lakini yeye atakapokuja, huyo Roho wa kweli, atawaongoza awatie kwenye kweli yote, kwa maana hata nena kwa shauri lake mwenyewe. Hivi Roho Mtakatifu ananena au haneni? Hata nena. Sasa nena ni nafsi, si nafsi? Ananena huyu. Hata nena kwa shauri lake, si nguvu fulani tu. Hata nena kwa shauri lake mwenyewe. Fungu la ngapi nimesema hilo? 13. Lakini yote atakayoyasikia atanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake. Roho Mtakatifu, alo, si unajua Yesu ana majina mengi eh? La kwanza mojawapo jina la Yesu nani? Emmanuel. Lingine mwana wa Adamu. Lingine majina ya Yesu kumbe muyajui hapa eh. Sasa angalia Roho Mtakatifu. Halo. Roho Mtakatifu, Yesu anasema ni Roho wa kweli. Hebu sema Roho wa kweli.
Na kweli ni nini? Na kweli ni nini? Yohana sura ya 17 na fungu la 17, Biblia inasema watakase kwa ile kweli, neno lako ndio nini? Kweli. Kwa hiyo huyu Roho Mtakatifu anaongoza watu kulijua neno la nani? La Mungu. Wangapi mnajua neno la Mungu hapa? Mnaolijua, nyosha mikono juu. Ni kazi ya wangapi hamjui neno la Mungu hapa? Hebu simameni tuone, hebu wote simameni. Maana naona kama hatuelewani hapa. Hebu simama nikuone vizuri. Simama, nataka niwaone vizuri, niulize swali langu. Hata kule nyuma nawaona, kule viti vya nyuma walimu kule nawaona vizuri. Nataka kuona mikono yenu, sina wafanyakazi. Wangapi mnalijua neno la Mungu hapa? Haleluya. Kazi ya nani hiyo? Aya, ketini. Roho Mtakatifu anatupatia nguvu ya kutii. Waefeso sura ya 3 na fungu la 16. Ephesians chapter 3 verse 16. Awajalieni kwa kadri ya utajiri wa utukufu wake kufanywa imara kwa nguvu kwa kazi ya Roho wake katika utu wa ndani. Awajalieni kwa kadri ya utajiri wa utukufu wake kufanywa imara kwa nguvu kwa kazi ya Roho wake. Ni nani anayetuimarisha kiroho? Ni Roho Mtakatifu, si ndio? Ndiye anayetupatia nguvu za kuendelea na safari ya kiroho. Nafikiri kama kuna ombi tungelifanya sana kila siku ni kuomba Mungu asituondolee Roho wake Mtakatifu. Ni kuomba Mungu atujaze kwa wingi Roho Mtakatifu, maana huyo anatutia nguvu, hata safari ya kiroho inakuwa nyepesi. Halo. Halo, halo. Halo, halo. Safari ya kiroho inakuwa namna gani? Nyepesi, maana umepewa nguvu na unaweza ukastahimili mambo mengi katika dunia hii, maana una Roho Mtakatifu. Haleluya. Sijui nitumie Kiswahili gani hapa. Kiingereza chake anasema he strives with his stubborn hearts. Yuko anapambana na mioyo migumu. Hivi si unajua kuna watu wagumu mioyo yao eh? Ya, kuna watu wagumu kweli kweli. Mtu mmoja hapo mgumu nilikuwa mimi. Unanifanyaje mimi niwe Mwadventista Msabato mimi kweli? Hawezi mimi niliyozaliwa Mkatoliki. Unaanzia wapi? Mgumu. Mimi nilikuwa mgumu. Siangalii kushoto, siangalii kulia, ni hapa. Roho Mtakatifu akaendelea kupambana na mimi, nipambana na mimi mpaka kalainisha moyo wangu. Haleluya. Ukawa moyo laini. Haleluya. Ngoja nikwambie, usifanye moyo wako kuwa mgumu. Haleluya. Mwanzo sura ya 6. Mnajua kisa wote hapa, hata form 1 wanajua hii. Mwanzo sura ya 6 fungu la 3. Hebu angalia Biblia inavyosema, Mwanzo sura ya 6 na fungu la 3, nitasoma katika jina la Bwana. Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele, kwa kuwa yeye naye ni nyama, basi siku zake zitakuwa miaka 120. Yaani roho Mungu wakati ule wa gharika watu walifanya dhambi kweli kweli, uovu ukawa mkubwa, zinaa ikawa kubwa, ulawiti ukawa mkubwa. Roho Mtakatifu akawa anazunguka. Unajua unapokwenda kutenda dhambi bado Roho Mtakatifu ataingia kwako akushawishi uache. Watu wakawa wagumu. Neno linasema Mungu Baba akasema sasa Roho Mtakatifu inatosha. Umeshindana vya ku? Umepambana vya ku?
Basi kuna mahala Mungu anasema, Mungu amekusaidia, Roho Mungu ameongea na wewe, wewe ameongea, anaongea leo, anaongea kesho, anaongea kesho kutwa, anaongea mwaka ujao unaokuja, anaongea, wewe uko pale pale mgumu. Hatimaye ni nini? Roho Mtakatifu anakusepa, anakuacha. Sasa anapokuacha, hali yako ya kiroho inakuwa namna gani? Alo, Roho Mtakatifu anapokuacha, hali yako ya kiroho inakuwa namna gani? Inakuwa mbaya kabisa. Inakuwa mbaya kweli kweli. Hebu tuangalie kazi ya mwisho hapa ya Roho Mtakatifu. Warumi 8 fungu la 26. Warumi 8 na fungu la 26. Romans chapter 8. Katika Biblia kitabu kilichoandikwa kisomi sana ni kitabu cha Warumi na Paulo. Kwa sababu mwenyewe alikuwa msomi huyu. Warumi sura ya 8 na fungu la 26, nitasoma katika jina la Bwana. Niko Matendo mimi 8, kumbe ni wa sio nani. Naangalia fungu lenyewe alielekei kivile. Warumi sura ya 8 na fungu la 26. Kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu. Alo, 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 alo. Hebu sema Roho naye hutusaidia udhaifu wetu. Wangapi wanasema hapa kwamba wana udhaifu? Mimi ni namba 1 kabisa. Very weak. Halo, halo. Ni nani wa kunisaidia katika weakness zangu? Ni nguvu au ni nafsi hii? Bwana wabariki sana. Roho naye hutusaidia nini? Udhaifu wetu. Kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo. Unajua kuna watu wanajiona eti wao wanajua kuomba sana. Ngoja nikwambie, Biblia inasema kwamba sometimes we are praying amiss. Kuna wakati unaomba ndivyo sivyo. Lakini Biblia inaendelea kusema kwamba lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Hebu sema Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Hebu sema Roho mwenyewe. Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Roho anaweza kuomba, hawezi kuomba? Ni nguvu, ni nafsi? Anauliza, ni nguvu, ni nafsi? Maana anaweza kuomba huyu Roho Mtakatifu. Hebu tuangalie mafungu machache hapa. Tulisoma lile fungu la Mwanzo sura ya 6 na fungu la Mwanzo 6 fungu la 3 kwamba Roho wangu sasa wa Mungu hawezi kushindana tena na nani jamani? Kwa kuna there is a limit, si ndio eh? Kuna mpaka fulani hivi Roho Mtakatifu anafanya kazi mpaka mahala fulani hivi, akishafikia hapo kwako wewe mwanadamu, basi hawezi kuendelea zaidi. Angalia katika Ufunuo sura ya 3 fungu la 20. Ufunuo 3 fungu la 20, kitabu cha mwisho ndani ya Biblia. Wengi mnalifahamu hili fungu. Kuna mahala tumesha mlimiti Roho Mtakatifu. Ufunuo sura ya 3 na fungu la ngapi jamani? La 20. Nitasoma katika jina la Bwana. Tazama nasimama mlangoni nabisha. Mtu akiisikia sauti yangu na kuufungua mlango, nitafanya nini? Nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye pamoja nami. Yesu anabisha, anasema hodi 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 hodi, wewe mlango umefunga.
Hodi hodi. Anabisha abishi. Kwani tunabishaga hivi kwa hodi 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 hodi. Alafu watu wafungui. Matokeo yake ni unaondoka. Hili fungu kwa namna fulani hivi linaongea juu ya kumzuia Roho Mtakatifu kuingia ndani ya nini? Ya moyo. Ni Roho, Yesu si alishaondoka eh? Yesu si alishaondoka eh? Lakini anataka aje akae na wewe kwa njia gani? Kwa njia ya Roho Mtakatifu. Siku hizi kuna simu tu, ukitaka kuandika message yako na nasema send. Zamani tulitumia bahasha, unaingiza huko karatasi ya barua yako umeandika, alafu nampelekea. Sasa napenda kufikiria kwamba Roho Mtakatifu ni kama ile bahasha, lakini ile barua ndani ndio Yesu mwenyewe. Kwa hiyo Roho Mtakatifu sasa ndiye anayemchukua Roho Mtakatifu, ndiye anayemchukua Yesu, anamleta ndani ya nini? Ya mioyo yetu. Ukishamruhusu Roho Mtakatifu kuingia ndani yako, umekuwa Mkristo. Halo, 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 halo. Ukishamruhusu Roho Mtakatifu kuingia ndani ya nini? Umekuwa Mkristo. Unasema nipe fungu, ngoja nitafute hilo fungu. Warumi sura ya 8. Warumi, Romans chapter 8. Hiyo sasa nitasoma tu vizuri juu ya kazi ya Roho Mtakatifu. Tunakuwa Kristo ikiwa tunamkaribisha Roho Mtakatifu ndani ya mioyo yetu. Umepata Warumi sura ya 8? Nimesikia Yesu ya kizungu nzuri sana kule. Fungu la 14. Kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa nani jamani? Na Roho wa nani jamani? Wa Mungu. Anaitwa Roho wa kweli, anaitwa Roho Mtakatifu, anaitwa Roho wa Mungu. Haya ni majina yake tu yote haya. Ubarikiwe. Kwa kuwa wanao Roho Mtakatifu ni kiongozi, sio kiongozi? Ni kiongozi, anatuongoza. Fungu la 10 inasema kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho Mtakatifu hao ndio wana wa nani jamani? Wa Mungu. Inawezekana wewe kama mwana wa Mungu au haiwezekani? Ufanyeje? Uongozwe na Roho wa Mungu. Angalia fungu la 16. Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa nani? Wa Mungu. Roho Mtakatifu anaweza kushuhudia, hawezi kushuhudia? Sisi tunaweza kushuhudia, hatuwezi kushuhudia. Unajua kuna maka wimbo fulani akasijaga kanasema, onjeni muone Bwana yu mwema. Mnaweza kuimba eh? 1 2 3. Onjeni muone Bwana, onjeni muone Bwana, onja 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 Bwana yu mwema. Ngoja nikwambie, ukionja pilipili utajua hii ni pilipili. Ukionja sukari utajua hii ni sukari. Ukionja chumvi utajua hii ni nini? Ni chumvi. Roho anaweza kushuhudia pamoja na sisi. Wewe unaweza ukashuhudia, huwezi kushuhudia kwamba mambo gani Roho wa Mungu unashuhudia ndani ya moyo wako. Mimi nilikuwa nacheza disco ni balaa, nilikuwa DJ eti. Ukinikuta kwenye DJ kabisa nasimama kama hapa na nengua vizuri, tunakata mizangu. Acha kabisa wewe. Mpaka nilikuwa naweza kusoma soti hivi, wewe unafanya mchezo. Alafu nilikuwa naweza kusheki wa bodi namna hii. Alafu najizungurusha, nasimamia kidole cha namna hii. Hayo ukimpata Roho Mtakatifu, hayo ulikuwa unafanya wewe mwenyewe unajua, si ndio eh? I know what I was doing. The Holy Spirit naenda ameshuhudia, amenibadilisha mimi. Si kwa nguvu zako tu utaacha eti msiji ukilia tu aache kukanyaga mguu na utakanyaga tu wewe mpaka uwe na Roho Mtakatifu. Unajua mimi nilivyokuwa pastor, mimi nilikuwa nacheza muziki ile ya Boney M.
Na nyinyi hamjui Boney M, yani tulikuwa tunacheza Boney M namna hii, yani unalinga kweli kweli. Nikiacha Boney M naenda kucheza reggae music na Bob Marley. Ah, hatari wewe. Roho Mtakatifu asipokuingia. Kubwa sana. Nobody will stop reggae. Acha kabisa. But the Holy Spirit can stop reggae. Hallelujah. Roho Mtakatifu anaweza akastop nini? Reggae. Ukiwa ulicheza reggae ukaacha, utashuhudia tu. Roho Mtakatifu naye atakushuhudia tu kwamba nimekutoa mbali wewe. Nilibatizwa na mchungaji, mimi nilikuwa navaa nguo, navaa vile vigozi hapa, si ndio eh? Vigozi hii tunaita jeans hizi. Ndio ilikuwa suruali zangu mimi. Alafu na imekata mabega huku na huku ikata mabega huku. Da. Fanya mchezo. Ukimpata Roho Mtakatifu atakwambia sketi yako, atakwambia tu refusha sketi wewe usivane mpaka eti unakaa unavutavuta. Ilo wewe Roho Mtakatifu hajakaa. Unavutavuta nini hapa wewe? Hatari kubwa sana. Yaani nilikaa kule Zimbabwe, Sarungu Zimbabwe, nikutana na wale mabinti, yani akikaa hivi halafu anapanua miguu hivi na wewe uko hapo kwenye pulpit. Mkikaa nao kwenye basi wanavaa suruali mabinti hii mmekia hapa. Alafu basi ikienda hivi utashangaa kweli kweli wewe. Lakini ukimpata Roho Mtakatifu atakwambia suruali yake bana mkanda hapa juu usivalie hapa. Roho, the Holy Spirit will tell you. Bwana wetu asifiwe sana. Yaani wewe utashuhudia mambo yako yamechange automatically. Sasa hatua za kumkufuru Roho Mtakatifu hazifiki siku moja. Nakupa hatua 5 za kumkufuru Roho Mtakatifu na ndio nitakuwa namaliza somo langu jioni ya leo. Number 1. Hatua 5 hizo. Waefeso 4:30. Ephesians chapter 4 verse 30. Umeipata ile? Nitasoma katika jina la Bwana. Hatua ya kwamba inasema, wala msimhuzunishe Roho Mtakatifu wa Mungu. Wala msimhuzunishe Roho Mtakatifu wa nani? Wa Mungu, ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri hata siku ya ukombozi. Kwa hiyo hatua ya kwanza ni kumhuzunisha Roho Mtakatifu. Halo halo. Hatua ya kwanza ni kumhuzunisha nani? Kumhuzunisha nani? Roho Mtakatifu anahuzunika, hahuzuniki? Akihuzunika ni nafsi, sio nafsi. Halafu anafanya kazi ya kutia muhuri. Nikisoma Ufunuo sura ya 7 fungu la kwanza mpaka la 3, Yohana anaandika, kisha nikaona malaika wanne wamesimama katika pembe nne za nchi wakishikilia zile pepo zisivume juu ya nchi. Akatokea malaika mmoja akawaambia, msiachilie hizo pepo mpaka tutakapokuwa tumemaliza, tumetimiza, tumekamilisha kazi ya kuwatia muhuri watu wa Mungu. Hivi ninavyoongea hivi, kazi ya kuwatia muhuri watu wa Mungu inaendelea. Anayefanya kazi hiyo ni nani jamani? Sasa muhuri wa Mungu ni upi? Muhuri una vitu vitatu: mwenye mamlaka, mamlaka yake na eneo lake, headmaster, Kitungwa Secondary School Morogoro, si ndio? Halo halo. Headmaster Kitungwa Secondary School. Ma headmaster wako wengi, si ndio? Kwa hiyo nataja mwenye mamlaka hapa shuleni, headmaster. Wapi? Kitungwa Secondary School. Iko wapi? Morogoro. Hebu fungua pamoja nami Kutoka 20 fungu la 8 mpaka la 11. Je, kuna muhuri humo ndani kwenye amri za Mungu? Au kabla ya hilo nikusomee Isaya 8, Isaya 8 ngapi? 16, Isaya 8:16. Isaiah, before that let's go to Isaiah chapter 8 verse 16. Umepata Isaya sura ya 8 fungu la 16, umeona? Ufunge huo ushuhuda, ukaitia muhuri sheria kati ya wanafunzi wangu. Ufunge huo ushuhuda, ukaitie muhuri sheria kati ya wanafunzi wangu. Tukitaka kupata muhuri wa Mungu uko wapi? Tunakwenda kwenye sheria ya nani? Tunakwenda kwenye amri za nani? Aya, twende. Bible nitaka kufanya simplify zaidi. Kutoka 20 fungu la 8 mpaka la 11 linasemaje? Ikumbuke siku ya Sabato ufanye nini? Siku sitafanya nini? Utende nini? Mambo yako yote, lakini siku ya saba, siku hiyo usifanye kazi yote, wewe wala mwana wako wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala mnyama wako wa kufuga wala mgeni aliye ndani ya malango yako. Fungu la 11, maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nini na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya ngapi? Kwa hiyo Bwana akaibarikia siku ya sasa. Tuangalie, ikumbuke siku ya Sabato itakase. Hapa tumeshapata jina kweli? Bado. Siku sitafanya kazi, utende mambo yako yote. Hapa jina hatujapata. Lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako, tumeshapata. Mwenye mamlaka hapa ni Bwana Mungu, si ndio? Si ndio? Lakini siku ya saba ni Sabato ya nani? Ya Bwana Mungu wako. Ana mamlaka gani huyu Bwana Mungu huyu? Angalia kwa makini fungu la 11, mamlaka yake. Fungu la 11 umeona? Maana kwa siku sita Bwana alifanya. Hebu sema Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo. Kwa hiyo huyu ni muumbaji, si ndio? Ehe, na mamlaka yake anatawala mbinguni na wapi? Kwa hiyo ngoja nikwambie, Roho Mtakatifu sasa hivi anafanya kazi kwa kuwafanya watu washike amri za Mungu pamoja na sabato yake. Ndio maana sisi ambao tulikuwa tunacheza disco tunajifurahisha huko, akasema hamna, wewe Ildefonse, lazima uje kwangu. Leta moja moto, leta moja baridi, keep change mama. Anasema hamna hiyo kazi basi. Nataka uwe Mwadventista msabato. Ubarikiwe Sarungu. Haleluya. Anatia muhuri Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hatua ya kwanza ni kumhuzunisha nani? Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu hata anapoongea sasa hivi, Roho Mtakatifu yuko anaongea na wewe vile vile, si ndio? Mimi ni chombo tu. Roho Mtakatifu anaongea na wewe, alafu wewe unakuwa adamant, unakuwa mgumu, unamhuzunisha. Anaanza kwa kuhuzunika. Halo, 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 halo. Hivi hapa pana ngazi ngapi? Ngoja ni count. Hii hapa 1, 2, 3, 4, Sasa ulikuwa hapa umemhuzunisha hapa, si ndio? Next step unashuka. Halo halo. Kwenye mambo ya kiroho kuna kushuka, si ndio eh? Pole pole, lakini kwa uhakika unapiga step moja down, alafu unaenda tena ngapi? Ya pili down, ya tatu down, mpaka baadaye Roho Mtakatifu anafanya nini? Anakuacha. Hebu tuone step number 2. Ni nini Roho Mtakatifu tunamfanyia sisi wanadamu? Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 na fungu la 19. Fungua Biblia yako angalie. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 na fungu la 19. Mtasoma katika jina la Bwana. Fungu fupi sana. Linasema msimzimishe roho. Hebu sema msimzimishe roho. Ah, jamani, msimzimishe roho. Sisi kwetu nyumbani tulikuwa tunatumia vibatari. Unakifanya hivi. Basi. Au kama mshumaa unawaka unafanya hebu fanya. Kwa watu wengine Roho Mtakatifu amemfanya anazimika. Moto hauwaki tena. Unashangaa kanisani, mbona fulani alikuwa moto sana, sasa hivi amezimika kwa nini? Halo halo. Moto ulikuwa unawaka ndani yako lakini hebu fanya. Mbona sisikii? Umemzimisha. Kwa hiyo namba moja, usimhuzunishe. Second step ni kufanya nini? Kumzimisha Roho Mtakatifu. Unamzimisha. A third step, Matendo sura ya 7 na fungu lile la 15, hatua ya 3. Matendo sura ya 7. Wale form 4 wanajua nini kuna chapter 6 na 7 ya Matendo. Sawa sawa jamani eh? Matendo sura ya 7 fungu la 51. Hii ni hatua ya 3. Enyi wenye shingo ngumu. Nasoma katika jina la Bwana. Enyi wenye shingo ngumu, msiotahiriwa mioyo wala masikio, siku zote mnampinga Roho Mtakatifu kama baba zenu walivyofanya, na ninyi ni vivyo hivyo. Shingo ngumu, mioyo haijatahiriwa na masikio. Unajua Biblia inasema, ngoja nianzie masikio. Biblia inasema hivi, halo halo, kwa kusikia mtu huweza kuamini, na kwa kuamini mtu huweza kulitia jina la nani? La Bwana. Na kwa kulitia jina la Bwana mtu huweza kufanya nini? Kwa kitabu cha Warumi. Ni wapi hayo mafungu? Warumi sura ya 10. Tahiriwa masikio yako. Form 1. Are you here? When was Abraham circumcised? At what age? 99. Why was he circumcised? He made a covenant with the. Lazima ufanye maagano na Mungu. Na Mungu akamtaka Ibrahimu atahiriwe, maana Mungu amefanya naye agano na Mungu. Ukiwa na masikio utafanya agano na Mungu wako. Haleluya. Nina deni Warumi sura ya 10. Nisiposoma hiyo tena kuna watu wamesoma soma hilo fungu. Romans chapter 10, kwa kusikia watu waamini, kwa kuamini kulitia jina la Bwana, kwa kulitia jina la Bwana watu waweza kufanya nini? Kuokolewa. Kwa hiyo sikia, ukionywa sikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Romans chapter 10 fungu la 13. Kwa kuwa kila atakayelitia jina la Bwana atafanya nini? Ataokoka. Fungu la 14. Basi wamwiteje yeye wasiyemwamini? Tena wamwaminije yeye wasiyemsikia? Tena wamsikieje pasipo nani? Mhubiri. Tena wahubiriji wasipopelekwa? Kwa hiyo angalia, mtu anapohubiri watu wanafanya nini? Wanasikia. Mimi nianze kusoma fungu la 15 kwenda juu. Tena wahubiriji wasipopelekwa, wakihubiri mtu anafanya nini? Anasikia. Tena wamsikieje pasipo mhubiri?
Tena waaminije yeye wasiyemsikia? Basi wamwiteje yeye wasiyemwamini? Kwa hiyo mtu anahubiri, watu wanasikia, wakisikia wanaamini, wakiamini wanalitia jina la nani? La Bwana. Wakilitia jina la Bwana waweza kufanya nini? Masikio, unayo masikio yaliyotahiriwa? Hebu muulize mwenzako, unayo masikio yaliyotahiriwa? Circumcised ears. Masikio mengine usishangae hayajatahiriwa. Mimi nimesoma Sengerema Secondary School. Nilimaliza form 4 pale mwaka 78. Nilijoin form 1 mwaka 75. Tulikuwa wavulana tupu. Sasa mkienda kuoga bafuni mnakaguana kama umetahiriwa au hujafanya nini. Sasa wakikuta hujatahiriwa, wenzako wanakuambia gonga kwa mbali, utaenda tu kutahiri. Kwa hiyo form 1 wengi wakifika utakuta anaenda pale hospitali pale juu for circumcision. Maana wenzako tu watakuhamasisha ufanye nini? Utahiri. So we start with the grieving, kwa kumhuzunisha Roho Mtakatifu. Baada ya kumhuzunisha Roho Mtakatifu tunamzimisha, we quench the Holy Spirit. Baada ya hapo sasa tunakuwa na mioyo migumu kwa nani? Tunampinga Roho Mtakatifu. Hatua inayofuata ya nne, angalia katika kitabu cha Waebrania sura ya 3 na fungu la 13. Hebrews chapter 3 verse 13. I'm reading in your hearing. Lakini mwaonaje, lakini muonyane kila siku maadamu itwapo leo, ili mmoja wenu asifanywe mgumu kwa udanganyifu wa dhambi. Mimi ukija kunionya nitakupenda sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba Tirumanywa na dhambi fulani nitakupenda, sitakuchukia yani. Lakini ngoja nikwambie, watu wa siku hizi ni vice versa. Nenda umwambie tu dhambi yake, inakuwa ni chuki na ugomvi. Umependa kumsaidia ndugu yako, rafiki yako unayempenda, unamwona yuko dhambini, nenda umuonye. Sasa ukionywa, alo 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 alo, alafu ukawa adamant, mgumu mgumu, hebu sema mgumu, unaonywa huko pale pale tu, don't need a change wewe. Ujue sasa uko hatua ya ngapi? Ya nne, ya kuondoka kwa nani? Simekuwa mgumu. Swala kwenda mbinguni la kwako binafsi. Alo alo. Swala kwenda mbinguni la kwako binafsi. Lazima usifanye moyo wako kuwa namna gani? Mgumu. Angalia Efeso sura ya 4 fungu la 19. Waefeso 4:19 nitasoma katika jina la Bwana. Ambao wakiisha kufa ganzi wanajitia katika mambo ya ufisadi wapate kufanyiza kila namna ya uchafu kwa kutamani. Hebu sema wakiisha kufa ganzi. Uko kwenye zinaa wala uelewi tena kama zinaa ni, yani uelewi, yani unaona dhambi ndio zinaa ndio basi tena ndio maisha. Wewe ujue kwamba umekufa ganzi hapo. Yaani kama ni mgonjwa, alo alo. Kama ni mgonjwa ni yule ambaye sasa anabebwa, umekuja kuchukuliwa na yale magari yanalia, ni kukimbizwa haraka sana theater ushughulikiwe wewe, maana wewe sasa tukichelewa tu umeenda na maji hivyo. Mnasikiaga yale magari eh? Yanabebaga wagonjwa, wabebe wagonjwa. Ngoja nikwambie, hata kiroho wako namna ile.
Hawana fahamu. Sasa wewe mtu ameshapoteza fahamu za kiroho, mnakukimbiza theater haraka, mkichelewa ndiye ameenda na maji, maana umekufa ganzi. Hivi ngoja nikwambie, mguu wako ukifa ganzi, ukikanyaga moto, utajua kwamba umekanyaga moto? Hamna, lakini si umekanyaga nini? Hapo wewe unaungua, alafu ufanye nini? Hujui. Unaungua alafu mguu unateketea, wewe ufanye nini? Hujui. Wewe umekufa ganzi tayari. Basi kinachofuata ni Roho Mtakatifu kukuacha. Hatua ya tano ni ya Roho Mtakatifu kufanya nini? Kukuacha. Nenda naleta mafungu mawili. Samueli wa kwanza 16 fungu la 14, alafu na Samueli wa kwanza 28 fungu la 6. Na nitakuwa nimemaliza hotuba yangu hapa jioni ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Samueli wa kwanza fungu la 16. Dhambi isiyosameheka. Unaanza hatua kidogo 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 kidogo, baadaye inafanya nini? Inaisha. Samueli wa kwanza sura ya 16 na fungu la 14, nitasoma katika jina la Bwana. Basi roho ya Bwana ilikuwa imemwacha Sauli, na roho mbaya kuingia, na roho mbaya kutoka kwa Bwana ikamsumbua. Mfalme Sauli ni mfalme wa kwanza wa taifa la Waisraeli. Alo, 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 alo. Unajua kuna Sauli wawili kwenye Biblia. Saul of the Old Testament and the Saul of the New Testament. Alo, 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 alo. So Saul of the Old Testament and the Saul of the New Testament. Saul wa Old Testament alianza vizuri. Alo, alo. Alianza namna gani? Full of the Holy Spirit. Akiwa amejaa Roho Mtakatifu kweli kweli, huyu Sauli wa Agano la Kale. Lakini akaishia kuwa na roho mchafu. Tofauti na Saul wa New Testament. Saul wa New Testament hakuwa na Roho Mtakatifu alipoanza, alikuwa na huyo roho mchafu, lakini akaendi na Roho Mtakatifu. Mtu mmoja akaniambia hivi, in spiritual life it doesn't matter how you start. Hello, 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 hello. In spiritual life it doesn't matter how you, ukianza na Roho Mtakatifu, usianze na Roho Mtakatifu, it doesn't matter. Huyo mtu aliniambia hivi, it matters the way you end it. Hello, hello. It matters the way you end it. Haijalishi umeanza vizuri, umemaliza vizuri, umeanza vibaya, hiyo haijalishi. Katika mambo ya kiroho inajalisha jinsi gani utamaliza safari ya kiroho hapa duniani. Are you going to end victoriously or as a failure? Victorious with full of what? The Holy Spirit. Sauli wa New Testament alikuwa muuaji, mtesaji wa kanisa. Akawa converted, akawa mtu mzuri kabisa, akapokea Roho Mtakatifu. He was full of the Holy what? Of the Holy Spirit. Alipokea ile ahadi ya Yesu, anasema nitaleta msaidizi mwingine. Na ndio maana Paulo ametuachia legacy kubwa sana. Ameandika vitabu vingi sana, Warumi, Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa pili, Timotheo wa kwanza, Timotheo wa pili, Wathesalonike wa kwanza, Wathesalonike wa pili, Tito, Waefeso, Filemoni. Ameacha legacy kubwa sana. What will be your legacy? What will be my legacy? Naona mmeshanionyeshea saa zenu na mimi mnyenyekevu kweli kweli. Naona wengi mmeshaanza kuanza chakula cha jikoni saa hizi. Fungu la 8, fungu la 6. Lakini Sauli alipouliza kwa Bwana, Bwana hakumjibu, wala kwa ndoto, wala kwa Urimu, wala kwa manabii. Unaweza ukawa unaomba Mungu ajibu, unafanya nini? Halo, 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 halo.
Unaweza unakawa unaomba Mungu asikujibu. What are you going to do usipoona jibu? Sauli akaomba kwa Urimu, kwa Thumimu, wao wapi? No answer. Unafikiri kwa nini hakuwa na majibu? Umeomba huoni chochote. Where is the problem? Is the problem God or you? Ni wewe una matatizo au ni Mungu ndiye ana matatizo? Ndipo Sauli akawaambia watumishi wake, nitafutieni mwanamke mwenye pepo wa utambuzi nipate kwenda na kuuliza kwake. Watumishi wake akamwambia, tazama, yuko mwanamke mwenye pepo wa utambuzi huko Endori. Fungu la 8, basi Sauli akajigeuza na kuvaa mavazi mengine, kisha akaenda yeye na watu wawili pamoja naye, wakamfikia yule mwanamke usiku, akasema, tafadhali unibashirie kwa utambuzi, ukanipandishie yeye nitakayemtaja kwako. Fungu la 9, yule mwanamke akamwambia, angalia, na unajua alivyofanya Sauli, jinsi alivyokatilia mbali hao wenye pepo. Sauli alikatilia mbali hao wenye pepo, eti waganga wa kienyeji hawa wenye kupiga ramli. Tazama ulivyokatilia mbali wenye pepo wa utambuzi na wa uchawi katika nchi. Mbona basi wanitegea mtanzi uhai wangu ili nikuue, ili kuniua? Naye Sauli akamwapia kwa Bwana, kama aishivyo Bwana, haitakupata adhabu yoyote kwa jambo hili. Ndipo yule mwanamke aliposema, je, ni nani nitakaye kupandishia? Naye akasema, nipandishie Samueli. Hata yule mwanamke alipomwona Samueli alilia kwa sauti kuu. Na yule mwanamke akamwambia Sauli akasema, mbona umenidanganya kwa kuwa wewe ndiwe Sauli? Wale wanaokwenda kwa waganga wa kienyeji kama mfalme Sauli wa Agano la Kale aliomba kwa Urimu, kwa Thumimu. Sitaelezea Urimu na Thumimu ni maana mmeshasimama. Hakujibiwa. Roho Mtakatifu ameshahama. Roho Mtakatifu ameshafanya nini? Kama uko kwenye maombi na Mungu hajajibu maombi yako, piga magoti utubu dhambi zako. Halafu mwambie, nipatie Roho wako Mtakatifu kwa namna gani? Kwa wingi. Kwanza Roho huyo atakuongoza kutubu. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyo Roho huyo atachukua maombi yako kwa kuhuzunika sana mpaka mbele za nani? Za Mungu. Huyo Roho huyo huyo atakutia nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Na mkono wako wa kulia juu. Baba yetu na mtakatifu wetu wa mbinguni, tusamehe dhambi zetu, makosa yetu. Kumbe kukufuru Roho Mtakatifu hakuji kwa haraka, ni hatua kwa hatua. Tusaidie tusimhuzunishe Roho Mtakatifu. Tusaidie tusimhuzunishe Roho Mtakatifu. Tusaidie Mungu wetu kuwa na Roho Mtakatifu katika maisha haya kwa wingi ndani ya mioyo yetu. Tuzidi kuendelea kuwa wanafunzi wako. Yesu, kae ndani yetu, tufanye viumbe wapya. Jioni ya leo, kwa sababu umetusamehe dhambi zetu, tunaamini na majina yetu yamebaki kwenye kitabu cha uzima. Wewe ni Mungu, unaweza kufanya mambo makubwa mno kuliko yale tunayowaza au kuyaomba kwako, ukatutendee sisi kadri ya nguvu inayofanya kazi ndani yetu. Tumeomba hivi katika jina la Bwana na Mkombozi wetu Yesu Kristo. Amen.